Naam, mtazamaji, hebu sasa tuungane na wanahabari wenza ambao wako sehemu mbalimbali, na tunaanza katika kaunti ya Mombasa ambapo tunaungana mwenzangu Kevin Mutai anazungumza na wananchi kuhusiana na swala hili. Kevin, hebu tufahamishe, je, wananchi wa kaunti ya Mombasa wanasemaje kuhusiana na siku 41 za utawala wa Rais William Ruto pamoja na semi za Ruto kuhusiana na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka siku ya jana akasema kwamba amemwita kwenye meza, lakini Kalonzo akasema kwamba yuataka kusalia kwenye meza ya upinzani. Kevin.
Shukran sana Nick, kwa hakika mengi yamezidi kusemwa tangu Rais William Ruto kuweza kuchukua usukani kama rais ama kiongozi wa taifa hili. Kwanza kabisa alipofanya juhudi za kuweza kuregesha huduma za bandari ya Mombasa, hatua hiyo iliweza kuibua hisia mbalimbali kutoka kwa viongozi na vilevile pia wakazi, pia wengi wakiwa na matumaini kwamba serikali yake itaweza kuangazia swala zima la gharama ya maisha kwa kuweza kupunguza bei ya unga, hususan pia kuweza kuboresha uchumi wa taifa zima. Lakini moja kwa moja tu tuzungumze na wakazi hapa Mombasa kuweza kupata tu kauli yao kutokana na utawala wake Rais Ruto chini ya siku 41 akiwa ofisini. Je, pengine kutokana na swala hilo la uongozi wa Ruto tangu kushika usukani, kauli yako ni ipi?
Kwa majina mimi naitwa David ama Nyachai Junior katika Bunge la Mwananchi. Serikali ya Mheshimiwa William Ruto wengi hatukutarajia kwamba inaweza kuwa mzuri vile nimeiona inaonekana, kwa sababu kuna maneno mengi ama mambo mengi amefanya, tunaona kwamba tulikuwa kwa giza. Kwa mfano naweza kusema kwamba kuna wenzetu mahali alikuwa Ukambani, amesaidia watu walikuwa na njaa. Tumeona misaada imeenda Turkana ile last week. Tumeona amefika anaunganisha wa Kenya, ameleta ma CS wamefanyiwa interview. So tunaona bado anaendelea vizuri. Kwa hivyo tunamtakia mazuri pia. Yeah.
Hiyo jana aliweza kutaja kwamba ameweza kumfikia kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akimahidi kumpa kazi ama kushirikiana naye katika serikali yake, na Kalonzo akaweza kusema kwamba yeye anataka kujaribu kuhudumu katika upande wa upinzani kwa mujibu wake Rais William Ruto. Je, pengine waona vipi hatua hiyo ya kuweza kuwafikia wale viongozi ambao walikuwa na shinda nao katika uchaguzi uliopita wa mwezi Agosti?
Upande wangu mimi nasema kwa vile pia nimekuwa kwa siasa muda mrefu, mimi tungesaidiana na Mheshimiwa William Ruto kwa sababu Stephen Kalonzo Musyoka mahali yuko saizi, sioni kama kuna matumaini kwamba yeye ni regional leader, tunamjua ako na kura za Ukambani, lakini sasa Mheshimiwa William Ruto hawezi kufanya kazi peke yake. Nilikuwa naomba hawa wanasiasa ambao wako ngazi za juu, shirikianeni pamoja na Mheshimiwa William Ruto tufanye kazi. Sioni kama Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ana future mbali na yenye ambaye anaitiwa. Angekuja tu afanye kazi, tusaidie wananchi kazi, kwa sababu mimi naona kama kuna viongozi wachache ambao wamefanya Mheshimiwa William Ruto ameenda Ukambani na akatoa msaada na akajua shida za Ukambani, basi itaikana pia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka afanye kazi na Mheshimiwa William Ruto. Maanake mimi naona Mheshimiwa William Ruto vile anafanya hii kazi ataenda miaka 10. Hakuna otherwise. Yeah.
Asante, songea hapa karibu. Ukianza tu pengine kwa majina, waitwa nani?
Anaitwa Labalo.
Arabalo, mkazi kutoka wapi?
Unatoka Kwale.
Hebu waona vipi, una lipi la kusema kutokana na uongozi wake William Ruto kama rais wa Kenya?
Kiongozi yake inasikia anaona kama ni mzuri, na ile sasa hii unapeleka kama serikali bora, na anajali watu wa Kenya, kwa sababu unaona sasa hii mambo kaunti nyingine imefika chakula, hata ona amani kujua iko kaunti nyingine anafika, na shida mbalimbali imeonekana, na ile watu wanaliwa kiholela imeonekana, na ile mambo mengine sisi bado kuona imekuja kuona.
Aliweza pia kutoa ahadi kwamba ataweza kupunguza gharama ya maisha hususan bei ya unga. Je, pengine unaona hali hiyo itaweza ataweza kutimiza ahadi aliyowapa wa Kenya?
Wanaweza kukua wanatumiza ile ahadi kwa sababu wanasema wanapunguza unga, unapunguza mafuta na ya kupika na ile ya magari. Sasa ndio unaona sasa watu wa chini itakuwa anaboresha mzuri.
Na muongozo wake kwa ujumla tu katika,
Mzuri itakuwa kiongozi yake ni bora.
namaanisha uongozi wake katika kuweza kuboresha uchumi wa taifa hili. Je, kuna yale mikakati ambayo aliweza kutaja kwamba ataweza kuzingatia. Unaona kufikia sasa jinsi anavyoendesha taifa iko vipi?
Saa hiyo kuendesha taifa anaendesha mzuri, na saa hii ile hadi amewekea wananchi, unafikiri inakuja kutumiza na anakuja kutumiza mpaka ufike mwaka 10.
Waona vipi kutokana na baraza? Naomba tafadhali usimame hapo. Ukianza tu kwa majina, Ruto ameweza kuwateua wale wandani wake na pia baraza la mawaziri ambao hawa ni watu ambao anapania kuweza kufanya kazi nao ili kuweza kuleta mabadiliko aliyokuwa akikampenia ama akinadi sera zake wakati wa kampeni. Je, baraza hili la mawaziri waona vipi? Ni watu ambao wataweza kutimiza manifesto yake Ruto?
Okay, mi kwa majina naitwa Malonza. Kulingana na rais, kulingana vile amefanya au watu ameteua au mawaziri watafanya kazi. Maana kulingana vile amewateua na vile wanafanyiwa vetting na vile wanaongea na uamuzi wake venye anaamua, mi naona uamuzi wake au masiezi wanaweza fanya kazi, wanaweza kutusaidia.
Kalonzo pia aliweza kudai juzi kwamba anamsubiri kiongozi wa ODM Raila Odinga aweze kufika nchini ili pia wao wataweza kuteua kabineti yao ama baraza lao la mawaziri na pia kuweza kutengea bajeti tu. Je, pengine matamshi kama hayo inaweza kupokelewa vipi na Mkenya wa kawaida ikizingatiwa kwamba kuna serikali ambayo hivi sasa inahudumu chini ya uongozi wake Rais Ruto?
Vile ningeonelea kulingana vile rais ameingia kwa mamlaka, au jamaa kama wako kwa position watulie na wasimsumbue, tuone tu mienendo yake na kazi yake venye anaweza kuifanya. So anapomsumbua atajiumbaumba na atakoza uaminifu yenye venye alikuwa ametupangia kuhusu na mipango yake ya kikazi. So kama ni opposition, wakae kwa opposition, watulie na waangalie mienendo ya rais mwenye kwa mamlaka, atufanyie kazi, afanyie wananchi kazi. Kwa hivyo msimsumbue. Hiyo ni
Ni siku 41 tangu ya kuchaguliwa. Ni kipi ambacho waweza kusema umefurahishwa na uongozi wake? Ni kipi ambacho wewe waona kama amekifanya na ikakuguza kama Mkenya wa kawaida na hususan kutoka eneo hili la Mombasa?
kwanza, kuna vitu kadha wa kadha. Kitu ya kwanza, kuna mambo yenye hatukuwa tunajua anaanza kufichua. Na ndio nasema nataka kuifuatilizia hiyo, tunaona kidogo kuna nafuu kwetu. Manake kulingana vile ilikuwa na fiche fiche, akiatoboa tupate kujua, tutatoka kwa zile shida zenye tulikuwa mimbi tumebanwa nazo. Tukiangalia kama jana venye alienda Ukambani, ni kama anazunguka kama anajua shida zenye ziko kwa mwananchi, hasa wakati wa kiangazi. Hivyo ni azunguke tu ajue kuna shida zenye zimekumba wananchi. Ndiposa jana akapitia huku na huku akipeana hizo misaada, kumaanisha ni kama anajua huko chini venye watu wanateseka na anaweza wasaidia. Hiyo ndio ningeomba hiyo.
Asante. Nick, ndio hayo tu kutoka hapa Mombasa, kauli tu ya wananchi, baadhi ya wananchi katikati mwa jiji la Mombasa kuhusu utendakazi wake Rais William Ruto akiwa pamoja na naibu wake William Rigathi Gachagua, samahani, na vile vile wale wote wandani wake ambao wanaongoza taifa hili chini ya siku hizo 41 ambayo amekuwa akiongoza taifa kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Ni hayo tu kwa sasa. Nick, niite Kevin Mutai kutoka.